Bwana, klabu ya Young Africans Sports Club rasmi wamekwisha wasilisha ofa ya dola 450,000 ambazo ni takriban na shilingi bilioni 1 na milioni 200 za Kitanzania kuelekea katika klabu ya Al Ittihad ya pale Libya, na tayari ofa hiyo imekwisha kubaliwa na klabu ya Al Ittihad wamemruhusu mchezaji Stephane Aziz Ki kuweza kumalizana na Young Africans Sports Club kuhusiana na masuala ya signing on fee, mshahara pamoja na mambo mengineyo. Muda huu unaozungumza, Stephane Aziz Ki tayari amekwisha tua kule visiwani Zanzibar ili kuweza kusaini mkataba mpya wa kuweza kuitumikia Young Africans Sports Club. Ni rasmi, Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans katika msimu 2026 2027. Hii imekuja baada ya Young Africans kuweza kumuuza Depo kuelekea kule Petro Atletico di Luanda. Fedha ambazo zilizopatikana Young Africans wakaamua kuweza kumsajili Stephane Aziz Ki. Ikumbukwe kwamba Stephane Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi. Alicheza Young Africans kwa mafanikio makubwa, akawapa mataji, akawapa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, akawapa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Akatoka hapo akajiunga na Wydad Casablanca, akatoka hapo pia vile vile akajiunga na Al Ittihad, na sasa rasmi amerejea kunako klabu ya Young Africans Sports Club akiwa na miaka 31. Matazamio makubwa zaidi kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans ni kuweza kumwona, je, Stephane Aziz Ki yule ambaye alikuaga kwenye timu yao atakuja na uwezo ule ule kama aliokuaga nao mwanzoni? Hicho ndio kitu ambacho kinasubiriwa zaidi, lakini pia vile vile nafasi ambayo alikuwa anacheza katika eneo la namba 10 halikuzibwa lile pengo. Sasa mwenye nafasi yake ameweza kurejea kwenda kuongeza nguvu kubwa zaidi. Ujio wa Stephane Aziz Ki kunako klabu ya Young Africans, je, unaiona Young Africans itakuwa moto zaidi katika msimu 2026 27? Bwana, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni THADEI Cosmas.